Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Afrika ya Kusini, ni mchezo ambao utaikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Fahamike, mchezo wa kwanza utachezeka tarehe 17 Aprili mwaka 2022 ambapo Simba watakuwa katika dimba la Mkapa wakiwaalika Orlando Pirates. Lakini tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022 klabu ya soka ya Simba watakuwa na kibarua katika nchi ya Afrika ya Kusini katika uwanja wa Orlando Stadium kwenda kukamilisha mchezo wa pili, na mmojawapo kati ya Orlando Pirates ataweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa siku ya leo kuna taarifa mpya, taarifa ya kushtua kwa Watanzania wengi ambayo imeweza kutrendi na kuibuka mitandaoni. Kwa mujibu wa gazeti maarufu la Kick Off lililopo nchini Afrika ya Kusini, limeweza kufanya mahojiano na Abdi Banda, mchezaji ambaye alitumika katika klabu ya Baroka mwaka 2017 mpaka 2019, Highland Parks ya Afrika ya Kusini 2019 mpaka 2021, kuzungumzia klabu ya soka ya Simba ikoje. Ameweza kuizungumzia klabu ya soka ya Simba huwa ina tabia gani inapokuwa katika nchi ya Tanzania, na watu wengi wameweza kwenda mbali zaidi na kuona kwamba kama Abdi Banda amezungumza kweli kwa mujibu wa gazeti la Kickoff, basi atakuwa amevunjia heshima nchi ya Tanzania na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Gazeti la Kickoff kupitia www.kickoff.com unakwenda kukutana na habari, ambapo habari imeweza kupewa kichwa cha habari kinachosema hivi: Orlando Pirates wajiandae kukutana na mbinu chafu za Simba wakija kucheza kwa Mkapa dhidi ya Simba Sports Club. Taarifa hii imeweza kuandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini tunakusogezea hapa kwa lugha ya Kiswahili ili mpenzi mtazamaji uweze kuelewa na kuitafakari kwa ambacho kinachoongelewa, kwamba kama Abdi Banda ameongea kweli, basi atakuwa ameikosea Tanzania na Simba heshima na atakuwa na kazi kubwa ya kujibu tuhuma hizi. Sasa gazeti la Orlando Pirates, gazeti la Kickoff linasema hivi: tunanukuu maneno ya Abdi Banda kwa mujibu wa gazeti la Kickoff. Linasema hivi: Pirates, Orlando Pirates wakija Dar es Salaam wategee mbinu chafu kutoka kwa Simba kwa sababu Simba inasaidiwa na baadhi ya wanasiasa katika nchi ya Tanzania. Simba watawaonga marefari kwa sababu wana fedha, watatumia mbinu chafu wakiwa wanacheza nyumbani, japokuwa hawana uwezo kifedha kama Orlando Pirates, basi wana uwezo na pia hawana uwezo wa kucheza na Pirates, basi watatumia fedha kuwaonga marefari ili waweze kupata ushindi. Pili inasema hivi: kitu ninachokijua ni kuwa Pirates watakwenda kufuzu nusu fainali baada ya mechi mbili kuchezwa. Ingekuwa vibaya sana kwa Orlando Pirates wangeanzia mechi yao ya kwanza ugeni nyumbani, kisha ya pili wangekuja kumalizia nyumbani kwa Simba, basi mechi hiyo Simba angefuzu. Lakini Abdi Banda anaamini kwamba klabu ya soka ya Orlando Pirates itafuzu kwa sababu mechi ya kwanza wanaianzia kwa Mkapa na ya mwisho wanamalizia ugenini. Kisha Abdi Banda akaendelea kusema hivi: Orlando Pirates wanatakiwa kuhakikisha wanamtumia Senzo Mbatha ambaye kwa sasa ndiye CEO wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Anazijua mbinu chafu za Simba kwa sababu amefanya kazi na Simba, pia kwa sasa anafanya kazi Yanga Sports Club, kwa mujibu wa Abdi Banda. Abdi Banda akaendelea kusema hivi: Yanga watafurahi sana kuwasaidia Orlando Pirates pale mtakapohitaji msaada wao kwa sababu ni maadui wakubwa sana wa klabu ya soka ya Simba. Hayo maneno yamesemwa na Mtanzania Abdi Banda ambaye kwa sasa anacheza Mtibwa Sugar. Abdi Banda amecheza Simba mwaka 2014 mpaka 2017 na mara baada ya kutoka Simba akajiunga na Baroka ya Afrika ya Kusini 2017 mpaka 19, na mara baada hapo akajiunga na Highlands Park 2019 mpaka 2021. Kwa hiyo gazeti la Kickoff Liliweza kumpigia simu Abdi Banda na kufanya naye mahojiano kwa mujibu wa gazeti hili na kupata taswira ya klabu ya soka ya Simba. Sasa ukiangalia kwa undani zaidi, kitu ambacho kinaongelewa humo ni kuichafua klabu ya soka ya Simba sana, kwamba Simba ipate ushindi bila kuonga. Lakini kwa upande mwingine kupitia kwa Madam CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, ameweza kuzungumzia sakata hili. CEO wa Simba anasema hivi: Simba ni taasisi kubwa sana, hatuwezi kuchafuliwa na tukakubali tuhuma hizi. Tayari tumeshalifikisha katika vyombo husika suala hili. Simba bado tuna michezo ya ligi kuu, FA na hata Orlando bado tuna mchezo nao. Au maneno mazito kutoka kwa mwanamama Barbara Gonzalez akizungumzia tuhuma hizi ambazo zinahusishwa na mchezaji Abdi Banda. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kama ni kweli Abdi Banda amefanya kitu hiki, nini unacho cha kumwambia? Nenda ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.